Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Swali langu la nyongeza linaendana na swali la msingi namba 347. Kwa kuwa barabara ya Kigunza kupitia Hoyoyo hadi Mvuti inaunganisha mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, na katika kipindi kilichopita mvua nyingi sana zimenyesha na hatimaye kusababisha kukatika kwa daraja na kukata mawasiliano baina ya mikoa hii miwili. Sasa serikali inatusaidiaje juu ya barabara hii, tukiamini kwamba ujenzi wa barabara hii utasaidia sana kupeleka malighafi au kupeleka rasilimali nyingi, tukiamini kwamba serikali ya awamu ya tano ni serikali ya viwanda na kutakuwa na vigae vitakavyosafirishwa kupitia barabara hii. Sasa naiomba serikali itupe majibu kwamba inatusaidiaje juu ya swala hili kuhakikisha ile barabara inakamilika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mama yangu na mama yetu Salma Rashid Kikwete, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete kwa kulikumbusha hili, kwa sababu lilishaletwa kupitia mkoa wa Pwani, kupitia mbunge wa Mkuranga pamoja na wabunge wa viti maalum wa mkoa wa Pwani, na sasa kwa sababu mama naye ameshindilia hapa, mimi naomba tu nichukue fursa hii kwa kuiagiza TANROADS kwanza ikaangalie hali ya hii barabara kwa sasa, hasa pale ambapo pamekatika, alafu tujadiliane na wenye barabara ambayo ni halmashauri juu ya tufanye nini kwa pamoja kati ya serikali kuu na halmashauri kurekebisha barabara hii, kwa sababu kwanza barabara hii ndio barabara muhimu sana, ni kiungo muhimu kati ya malighafi yanayotoka nje ya Pwani na yanayoingia Mkuranga kupitia hii barabara. Kwa hiyo ni barabara mojawapo ya kuwezesha viwanda kukua.
Mheshimiwa Halima Ali Mohamed, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Spika, nataka nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri, je, Mheshimiwa utakubali kwamba moja ya sababu zinazopelekea vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga wanapokwenda hospitali ni barabara mbovu, na miundombinu mibovu? Sasa je, waziri anasema nini katika suala hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa miundombinu ya barabara na mingineyo ili kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa na ustawi unaotakiwa, ikiwa ni pamoja na hayo ambayo Mheshimiwa mbunge Halima ameeleza. Na ndio maana miaka yote tumekuwa tukitenga bajeti kubwa zaidi katika eneo la miundombinu na hasa miundombinu ya barabara na pamoja na miundombinu ya barabara hadi vijijini, na tukaunda kabisa TANROADS ishughulikie miundombinu ya barabara ili kuhakikisha kwamba changamoto ambazo wananchi wetu wanazipata za kiafya na changamoto zingine za kusafirisha mazao zinatatulika.
Mheshimiwa Josephat Kandege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa umuhimu wa barabara ya kutoka Matai kwenda Kasesha ni sawasawa kabisa na umuhimu wa barabara iliyoulizwa katika swali la msingi, na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana alipata nafasi ya kwenda kutembelea barabara hii na kaahidi kwamba mkandarasi angetafutwa ili ujenzi ufanyike, na kwa kuwa pesa ilitengwa katika bajeti iliyopita jumla shilingi bilioni 11 na ujenzi huo haukufanyika, je, serikali iko tayari kuhakikishia wananchi wa Kalambo kwamba ujenzi wa barabara hii utafanyika hivi karibuni?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Josephat Kandege, mbunge wa Kalambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli Mheshimiwa Waziri wangu Profesa Makame Mnyaa Mbarawa alitembelea katika eneo hili na kwa namna alivyoona mazingira ya barabara hii ya Matai hadi Kasesya alitoa ahadi kwamba hii barabara ataishughulikia. Na nimhakikishie Mheshimiwa Kandege na wananchi wa Kalambo, hasa wale wanaoguswa na barabara hii ya Matai hadi Kasesya, kwamba wizara yetu tumeshapokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na kazi inafanyika kuhakikisha ahadi au dhamira ya Mheshimiwa Waziri inakamilika kwa kuhakikisha kwamba tunafuata zile taratibu za hatimaye kupata fedha za kuhakikisha barabara hii inapitika kwa uzuri zaidi.
Mheshimiwa Leonidas Tutbert Gama, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize swali moja la nyongeza. Kwa vile barabara inayounganisha Tanzania na Msumbiji iliyopo mkoani Ruvuma inatokea katika jimbo la Songea mjini katika kijiji cha Likuyufusi kuelekea Mkenda katika jimbo la Peramiho. Barabara hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni muhimu sana kwa uchumi wa mkoa wa Ruvuma na kwa uchumi wa nchi kwa ujumla. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, je, ni lini serikali itafanya utaratibu wa upembuzi yakinifu wa barabara ile na kuijenga kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Leonidas Tutbert Gama, mbunge wa Songea mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Likuyufusi hadi Mkenda ni barabara ambayo inatuunganisha na wenzetu wa Msumbiji. Tumeshaifanyia kazi kuanzia siku nyingi. Kwanza tumeshajenga daraja, daraja limekamilika, lakini vile vile wenzetu wa viwanda na biashara wamejenga soko nalo limekamilika. Alafu na sisi vile vile tumefanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii na umekamilika. Hivi tunavyoongea tuko katika hatua ya kutafuta fedha kuhakikisha barabara hii inajengwa. Na kwa muhimu wa barabara hii, na hasa tukifahamu kwamba barabara hii inaunganisha na jimbo la Songea mjini na jimbo la Peramiho, jimbo la Peramiho ambayo Mheshimiwa Jenista Mhagama ndo analiongoza, na tunaona jinsi Mheshimiwa Jenista Mhagama anavyotuhangaikia humu ndani kitaifa. Mheshimiwa Waziri wangu alitoa ahadi kwamba atahakikisha barabara hii inatekelezwa kwa maana ya hatua hii ya ujenzi mapema iwezekanavyo, na sio zaidi ya miaka miwili kuanzia sasa tutakuwa tumeanza kujenga.